Nobody under our constitution, nobody is above the law.
Kimani Ichung'wah anatuambia kwamba anytime from now pia atakuwa na exit serikali ya William Samoei Arap Ruto. Ama ukisikia speech ya Kimani Ichung'wah, then guys, utajijazia kwamba Kimani Ichung'wah pia wants now to exit William Samoei Arap Ruto's government. Because kitu ya kwanza guys, Kimani Ichung'wah sha realize kila mtu amekataa Rais William Samoei Arap Ruto. Viongozi wengi wa Mountain wameonyesha hisia za kujoin DCP party ambayo ni ya Rigathi Gachagua. So mtu na ambaye amebakia tu watu kusema kwamba ni mkewe Rais William Ruto ni Kimani Ichung'wah. And Kimani Ichung'wah kwa hii speech itakuonyesha tu clear kwamba pia atakuwa na exit hii government, because now haiwezi kuwa 2027 Kimani Ichung'wah and William Ruto waende nyumbani wote. Kimani Ichung'wah ameona hiyo kitu inakuja kumtendekea because now place William Ruto amefikisha hii nchi ni place ambayo pia Kimani Ichung'wah amerealize haiwezi rudi nyuma, ishaenda, mountain ishaenda, and tunaambiwa ya kwamba mountain ndo engine ya Kenya during wakati za uchaguzi utakuja kuona kwamba mountain ndo inakuwa na kura mingi, na sasa mountain ishaenda na ndo hiyo western pia inaenda, so Kimani Ichung'wah pia itabidi aanze kujitegemea.
Hoya guys, welcome back to our YouTube channel.
That's why anasema kwamba yeye ataendelea kuabudu nani?
Kimani Ichung'wah anatuambia kwamba anytime from now pia atakuwa na exit serikali ya William Samoei Arap Ruto.
Rais William Samoei Arap Ruto. Kabla usikize and show me like ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na anasema thanks so extensive.
Ama ukisikia speech ya Kimani Ichung'wah, then guys, utajijazia kwamba Kimani Ichung'wah pia wants now to exit.
Hii ndio speech ya Kimani Ichung'wah. William Ruto ataendelea kuregret akisikia William Samoei Arap Ruto's.
Bishop, kama ungekubali huyo mwalimu alikuita useless, ufikirie huyo mwalimu ndiye Mungu, uache kuabudu Mungu wako, uabudu mwalimu, haungekuwa bishop leo. Na hata sisi kama wanasiasa, ukiona tukichukua msimamo na tunakataa kuabudu mtu, hakuna mtu hatutaheshimu, hakuna mtu hatupei heshima inayemtosha. Lakini jambo tumesema, mambo ya kuabudu binadamu, hiyo liwe liwalo, hatuwezi. Tuko kwa mambo ambayo mnajua yanaendelea nchi hii, na hayo mambo yenye yanaendelea mengine ndio mnaona wananchi wakishurutishwa. Tunakuja hapa Kinangop, tunaambiwa tutapata constituency, tutapata basari, lakini tunasahau katiba yenye tuko nayo saa hii yenye tulipitisha 2010 inapea jukumu la kufanya delimitation ama kugawa constituencies kwa IEBC. Kwa hivyo hamfai kutuambia ati lazima tubadilishe katiba tugawe constituency ya Kinangop. Tuhakikishe we have resourced IEBC to start the work of delimitation of constituencies saa hii. Kama Kinangop inatakiwa ipate constituencies mbili, ipate saa hii.
Nobody, including myself.